Ya mbingu ilimfungukia Mtakatifu Stefano, akawa wa kwanza miongoni mwa mashahidi. Kwa hiyo anafurahia ushindi mbinguni akiwa amevikwa taji. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Nia za misa ni kwa ajili ya kumwombea marehemu Charity Mlele na Anna Komba. Misa hii ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwaka 2022 salama. Anaomba baraka na afya tele kwa mwaka 2023. Ni kwa ajili ya kuombea marehemu Martha Paulo Petro Ishiwa, imeombwa na Mkristo mmoja. Pia ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kupigania mwaka 2022 na anaomba ajaliwe afya njema ya mwili na roho, imeombwa na Salome Kishiwa. Kwa ajili ya kuombea marehemu Rebecca Edward, kwa ajili ya kuombea marehemu vijana wote wa St. Anton pamoja na mzee Juvenali Ng'ambo, imeombwa na vijana wa St. Anton. Kuombea marehemu Charity Mlele Anakomba, imeombwa na vijana wa St. Peters. Ni kwa ajili ya kumwombea marehemu Father Martin Maganga, Baba Askofu Anton Banzi, imeombwa na vijana. Kwa ajili ya kuombea marehemu wote wa ukoo, imeombwa na Mkristo mmoja.
Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa katika eneo letu la kanisa kwa nia moja tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya vijana na hasa zawadi ya uhai wa vijana. Ni bahati tumeweza kufika wengi mapadre, ni kuonyesha ni jinsi gani tunavyojali utume huu wa vijana, na kwa vyovyote kimeanza kitu chema. Tumeanza mwaka jana tukiwa mahali hapa, wengine wakapata baraka ya matone ya mvua, lakini tunaamini kwamba ibada yetu itaenda vizuri, si kwamba mvua ikinyesha ni balaa, hapana. Mapadre tuliokuwa hapa nafikiri tuko karibu 8, tumejiunga nanyi tukiamini kwamba nia yenu ya kuja kufanya misa hapa ambayo mnaita Beach Mass ni njema, na hivyo muone umuhimu huu. Najua idadi si kubwa sana, lakini mjue kabisa kwamba mna utume maalum katika maisha yenu. Basi tunapoanza ibada hii ya misa takatifu tukimkumbuka Mtakatifu Stefano, shahidi wa kwanza, na wale wote ambao waliomba misa hii na nia zetu sisi wenyewe, kila mmoja ana nia yake, basi tunazijumuisha zote na kumshukuru Mungu kufikia leo tunapofanya sherehe ya Christmas, na hatimaye tumuombe Mungu tufikie mwaka ujao. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe Kwenye uzima wa milele. E Bwana, leo tunasherehekea kuzaliwa kwake mbinguni Mtakatifu Stefano Shemasi, shahidi wa kwanza aliyejua kuombea hata watesi wake. Tunakuomba utujalie tuweze kuiga kile tunachoadhimisha, ili tujifunze kuwapenda pia maadui zetu.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
10 na sura ya 7 aya ya 54 hadi ya 60. Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima ya huyo Roho aliyesema naye. Basi waliposikia maneno yake wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema hayo, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake. Neno la Bwana. Mikononi mwako naiweka roho yangu, e Bwana. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe penge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. Bali mimi namtumaini Bwana, na nisiingie nizifurahi fadhili zake. Umwangaze mtumishi wako kwa nguvu ya nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu
ilivyoandikwa na Mathayo.
Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 22. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya jina langu, kwa ajili yangu, kwa kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapo wapeleka, msifikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakavyosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana.
La Tanga, Mheshimiwa mapadri wenzangu wageni na wenyeji, Mheshimiwa Sista na wapendwa vijana wetu wa jimbo hili la Tanga, kwanza napenda kuchukua nafasi hii mara nyingine tena kuwakaribisha hapa Pangani, kuwakaribisha ufukweni mwa Pangani kama tulivyofanya mwaka jana. Dhumuni la kutukutanisha hapa ni dhumuni la kuinjilisha sisi kama vijana. Ndio maana napenda kuwakaribisha, kwa kuwa idadi yetu inaonekana kama alivyodokeza msimamizi wa jimbo mwanzoni ni ndogo, kwa sababu sisi tunapaswa kuwa vijana wa jimbo zima. Sisi kama wenyeji wenu tulikuwa tunategemea kwamba hata eneo hili halitatosha, na wengine watasimama kwenye maji, kwenye baharini, lakini basi kwa ninyi mliofika tunapenda kuwakaribisha sana. Bila shaka mnafahamu kwamba siku hii ya leo mnaunganika na vijana wenzenu katika dunia, katika taifa, katika jimbo na katika parokia, wale ambao hatuko nao hapa, kuadhimisha sherehe hii au siku hii ya vijana. Siku yenyewe tarehe 26 mwezi wa 12, bado tuko katika sherehe za kuzaliwa mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo, na hii siku ya leo inaitwa ni Boxing Day, lakini kiliturujia tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano shahidi wa kwanza. Labda katika tafakari yetu alasiri hii tujaribu kuunganisha hii sikukuu hii ya leo, lakini tusije tukapoteza lengo la utume wetu kama vijana na madhumuni yetu. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana mara baada ya sherehe kubwa ya kuzaliwa mkombozi, mara tunaadhimisha siku inayofuata kifo, dini cha Stefano shahidi.
Sio kwamba Mama Kanisa alipanga kiliturujia sikukuu hii mahali hapa kwa bahati mbaya. Imewekwa hapo kwa makusudi mazima kabisa ili kuweza kuipamba sikukuu ya Krismasi. Ninyi mnafahamu kwamba kuanzia usiku ule wa tarehe 24 Vigilia au usiku ule wa mkesha wa kuzaliwa Mkombozi, tulisikia kutoka katika neno la Mungu salamu mbalimbali za malaika, na hata jana hivyo hivyo tumekuwa tukisikiliza. Mtoto huyu aliyezaliwa Bethlehem pangoni alizaliwa kwa sababu gani? Ulizwa haraka haraka utasema alizaliwa ili atukomboe sisi binadamu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sisi sote kama binadamu tunazaliwa ili kuishi. Kama Wakristo tunazaliwa ili tuweze kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu na hatimaye kufika kwake mbinguni. Sasa kama ndiyo lengo la sisi kuja duniani, huyo alikuja kufanya nini? Kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu. Ndio maana tunajibu haraka, amezaliwa kwa sababu gani? Amezaliwa mkombozi wetu. Kwa hiyo sisi binadamu wote tunazaliwa kwa ajili ya kuishi, lakini huyu alizaliwa kwa ajili ya kufa. Tunarudia tena, sisi tunazaliwa ili tuishi, lakini huyu alizaliwa kwa ajili ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na haja gani ya nafsi ya pili ya Mungu kuutwaa mwili? Kulikuwa na haja gani ya nafsi ya pili kuzaliwa isipokuwa amkomboe mwanadamu? Lakini nyenzo alizozitumia kumkomboa mwanadamu ni kifo, tena kifo cha msalabani. Na ndio maana tunaweza tukasema amezaliwa ili afe. Sasa unapokwenda mbali zaidi, kumbe Mama Kanisa anatuwekea sikukuu ya Yohani ya Stefano shahidi mara tu baada ya hii, ili kutueleza na kututambulisha kwamba yule ambaye alizaliwa kwa ajili ya kufa na wale anaowaita wamfuate katika njia hiyo, wamfuate hata kuwa tayari kufa kwa ajili ya kumfuata. Na ndio maana kuna mahali fulani leo nilikuwa ninazungumza na Wakristo nikasema watu wanaweza kufikiria kwamba Ukristo ni kitu rahisi, lakini ukiangalia mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa wafuasi wake, daima aliwatahadharisha. Mara anawaambia ingieni kwa mlango ulio mwembamba. Mara anawaambia mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Na leo kwa namna ya pekee anawatahadharisha, anawaambia watawapeleka kwenye mabaraza ya watu na kwenye masinagogi yao, lakini mnapelekwa huko ili jina langu lisiendelee kujulikana. Mtakapokuwa yanawapata hayo, msifikiri fikiri mseme nini, kwa sababu mtapewa saa ile na wakati ule hekima na kauli ambayo haitatoka kwenu. Ndivyo ambavyo tunasikia katika Injili ya leo. Kijana huyu ambaye tumemsikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa mmoja wapo wa Wakristo wa kwanza kabisa Yerusalemu. Na sisi tunafahamu kwamba mara baada ya hotuba ya Petro ile siku ya Pentekoste, ndio wakati ule ule watu walianza kujua Ukristo uchungu wake, kwa sababu ukifuatilia kitabu cha Matendo ya Mitume, wale walikatazwa, hatutaki kusikia juu ya jina hili, hatutaki mtuletee balaa juu ya mtu huyu. Kwa hiyo kuwa Mkristo au kumtaja Kristo ilikuwa ni kama uhaini kwa viongozi wa dini ya wakati ule na pia viongozi wa serikali. Lakini kitu cha ajabu na kushangaza ni kwamba kwa takriban miaka Na kitu. Wakristo ambao walikuwa wanachinjwa, walikuwa wanauawa, kwanza walianza kuchinjwa Yerusalemu, wakakimbilia nje, na kule nje wakaenda Antiokia, baadaye wakakimbia mbali zaidi wakaenda mpaka Rumi. Lakini kila mahali walipokwenda Ukristo uliongezeka. Ndugu zangu, pengine tunafikiri katika maisha yetu ya kawaida, hasa tunapokutana na janga au matatizo, tunafikiri kwamba labda Mungu hapendi au sijui tumekosea wapi. Lakini kuna mambo mengine machoni pa wanadamu ni mabaya, tena hayapendezi, kwa mfano kifo. Lakini hawa Wakristo waliteswa ili Ukristo uweze kutoka Yerusalemu kusambaa. Ndio lengo la Ukristo. Na kwa namna hiyo wale waliokimbia mateso walikimbia mateso, lakini waliubeba Ukristo pamoja nao. Katika karne za leo, hasa karne ya 21, sisi binadamu tunaogopa sana mateso, na mara nyingi jambo lolote ambalo litakuletea usumbufu katika maisha unajaribu kulitengenezea mbinu za kulikwepa kama inavyowezekana. Lakini pengine sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi itukumbushe kwamba ni pamoja na maana halisi ya kumfuata Kristo, ni pamoja na mateso na hata ikiwezekana kifo. Labda nirejee sasa kifupi kabisa kuhusu sisi vijana. Najua nikisema sisi vijana nasema kule anadanganya na ujana gani? Na kweli, lakini nilikuwa kijana wakati fulani. Kwa hiyo najua ujana maana yake ni nini. Ni kipindi ambacho ni kipindi kizuri sana. Mimi siku nyingine najifungia chumbani kwangu, nakumbuka ujana, natoka machozi. Nasema ukiambiwa hadumu rafiki yangu ujana, ushapita, hayupo tena. Kwa hiyo nataka kuwaambia vijana kwamba wakati huu mjaribu kutumia ujana huu na kujaribu kuacha unyayo katika dunia, kama vile Kristu aliacha unyayo katika dunia kwa kuingia katikati ya historia ya binadamu. Na wito wa wewe kila kijana usikie kwamba ni kuacha unyayo wako hapa duniani, na kila fursa utakayoipata jaribu kuhakikisha kwamba Mungu ameniomba kwa ajili ya kuweka unyayo hapa duniani, na kwamba kuna muda mfupi sana wa kufanya hivyo. Kwa hiyo usipoteze muda, jaribu kufanya lile ambalo unafikiri unaweza kulifanya sasa, wala usiliahirishe, sababu kesho huijui wala haiko mikononi mwako. Ninajua labda katika zama hizi namna dunia inavyokwenda, sisi vijana tuna mitihani mingi sana, hasa mtihani huu mkubwa wa kusema tumeingia katika dunia ya dunia imekuwa ni kijiji. Lakini nafikiri pamoja na kwamba dunia imekuwa kijiji na pamoja na kusingizia utandawazi, kila kijana ameumbwa na sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kijana ambaye ameumbwa na akili tu bila utashi, na hakuna aliyeumbwa na utashi tu bila akili. Kwa hiyo kama unavyo vyote viwili, basi una uwezo wa kuchagua ni kipi nichague na kipi niache. Hayo mengine ni kusingizia tu, kama vile ambavyo Eva alipoulizwa na Mungu kwamba umekula tunda lile, akamsingizia nyoka, na Adamu alipoulizwa akamsingizia Eva. Huu si ulimwengu wa kusingiziana, ni ulimwengu wa kusimama ili uweze kuhesabiwa. Kwa hiyo nawatakia vijana wote shughuli njema katika siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vyote vimeumbwa naye. Ashuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
Mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Baba, naombea viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, msimamizi wetu wa jimbo, mapadre na wote wanaoongoza kanisa lako takatifu.
Mungu Roho
Mtakatifu awaongoze ili waweze kuliongoza vyema kanisa lake. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea viongozi wote wa serikali. Mwenyezi Mungu uwajalie hekima ya kuweza kuwaongoza raia wao, watende haki na wawe sababu ya amani na furaha kwa watu wote. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Naliombea jimbo letu la Tanga katika kipindi hiki ambacho ni cha mpito. Ee Mungu Mwenyezi, uweze kutuongoza sisi sote, tuendelee kuwa na afya njema ya roho na mwili, tuendelee kuonyesha ushirikiano wetu na mkuu wa jimbo, ili sisi sote tuweze kuishi maisha ya kupendeza wewe Mungu wa kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tunaweka mikononi mwako vijana hawa, wakutambue wewe, wakutangaze wewe, wakuishi wewe, tukiamini kwamba nguvu walizokuwa nazo umewapa wewe, uwaongoze katika mahitaji yao ya kila siku, na hatimaye waweze kukutumikia siku zote. E Bwana. Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli.
Amina.
Okay. Okay. 1, 2. Yes. Okay.
Hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa. Sivyo mimi ningalikutolea sadaka yangu kwako, ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka, tazama wapendeza na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka
Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvipokea vipaji hivi katika ibada ya leo ambayo vimetolewa kwa ajili ya sikukuu tukufu ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msale ndogo hivi. Nanyi inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno wako aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na msimamizi wetu wa jimbo Padre Thomas Kiangio na waklelo wote.
Uwakumbuke marehemu wetu tunaowakumbuka leo, uliwaita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tayari kushiriki uzima wa milele, tunakutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Kwa ishara tupeane amani. Amani kwenu, amani kwenu, amani kwenu.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Karibuni kwa ajili ya sadaka ya pili. Karibuni, karibuni kwa ajili ya sadaka ya pili. Karibuni.
Naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Tuombe. Ee Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi zinazotuzunguka sisi, unaotuokoa kwa njia ya kuzaliwa kwa mwanao na kutufurahisha kwa siku ya Mtakatifu Stefano shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nanyi awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Karibuni kwa ajili ya sadaka ya pili. Karibuni. Karibuni kwa ajili ya sadaka ya pili. Karibuni.